Mzee wa kukoo.
Nakusikiliza mzee mwenzangu.
Sasa mzee mwenzangu, uliniambia jambo kuhusu ile mikopo unayotaka.
Ndio bwana. Ndio.
Unaonaje tungeenda leo?
Twende, twende.
Kwa sababu leo tukienda ndio itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kesho mimi mwenyewe nina majambo yangu ya kutoka yale.
Kwanza ulisema pale shingapi anataka? Sababu nataka ule mkopo mkubwa na wewe mzee mwenzangu kidogo ni upate kidogo.
Na mimi nataka kidogo na mimi lengo langu uchukue ule mkopo mkubwa kabisa.
Ndio.
Ukichukua ule mkopo mkubwa ndio hata mimi kidogo utaniwezesha.
Sawa.
Mkopo mkubwa ule nadhani kitangulizi chake kitakuwa kama ni laki. Sasa uandae kama 100,000 hapo ya kwenda nayo kule.
Kwanza 100,000 ipo.
Ipo.
Ipo, twende.
Basi tusipoteze muda.
Twende bwana.
Twende moja kwa moja.
Sipoteze muda. Twende bwana.
Na uhakika pale tunachukua tu. Wala usijali.
Haya.
Ukifika ni kuchukua mkopo, tunarudi.
Kabisa mzee mwenzangu.
Mambo yote yanakuwa sawa.
Haya mzee
Wala usijali.
mwenzangu. Na mambo haya.
Mimi nimeshachukua mara mbili pale. Mikopo ya wanapata hela.
Nasema wengi wanakopa.
Bila kukopa huwezi kutoka.
Twende bwana.
Sasa mzee mwenzangu. Sasa mzee mwenzangu, lile eneo nilokuambia husika ni hapa.
Ndio. Kweli bwana wenzangu.
Kwanza unaona jumba lilivyofanana na hela.
Nimeona, nimeona.
Unaona? Tuingie ndani tu.
Hapa ni tumefika.
Ni hapo tumefika hapo. Bwana, hodi bwana kijana, habari yako?
Habari yako bwana kijana?
Karibuni. Ah, salama, karibuni kabisa wazee wangu.
Shakaribia, shakaribia.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni katika ofisi yangu.
Mimi si wala mgeni sana hapa. Ni mwenyeji, ila huyu mzee mwenzangu yeye ndo hapa kidogo ana ugeni.
Ndio, ndio, ndio,
Si shida yetu bwana iliyotuleta hapa.
ndio,
Nimemleta mzee mwenzangu, tulikuwa tunahitaji mkopo.
ndio.
Sasa sijui tutaweza kupata mkopo au, lakini shida yetu ni mkopo.
Ah, labda niwatoe hofu tu wazee wangu.
Ndio.
Hapa mikopo inapatikana.
Safi kabisa, safi, safi.
Sawa kabisa.
Na hapa katika ofisi yangu kuna mikopo ya aina mbili.
Ndio.
Kuna mkopo mkubwa, lakini pia kuna mkopo mdogo.
Sawa sawa.
Mkopo mkubwa ni milioni 10.
Ndio.
Na ili upate huo mkopo wa milioni 10
Huo mkubwa, huo mkubwa.
unatakiwa utoe kianzio 100,000.
Ipo, ipo.
Lakini pia kuna mkopo, lakini pia mkopo mdogo ni milioni 5.
Ipo. Ndio.
Ili uweze kupata pia huo mkopo mdogo unatakiwa kutoa kiasi cha shilingi 50,000.
100,000, 100,000, 100,000.
Kwa mlikuwa mmejipangaje labda?
100,000.
Mzee wa kukoo. Mzee wa kukoo. Sasa mimi naona ungechukua mkubwa tu, mkopo mkubwa.
Ndio, na 100,000 hapa nampa.
Mpe 100,000 tumalize haya mambo.
Nampa laki moja, nampa 100,000 hii. Nipe mkopo mkubwa.
Chukua mkopo mkubwa ufanye mambo yako yanavyoeleweka.
Mkubwa bwana.
Sawa.
Na wewe lazima kutoa kidogo, si unajua?
Ndio na maana na mimi mwenyewe lazima kidogo nipate angalau.
Mohamed?
Ndio.
Andaa mate hapa.
Sasa hizo za ulinzi.
Sasa habari yako.
Nilikuwa nahitaji ukaniingizie hela kwenye akaunti yangu. Nilikuwa nahitaji uchukue kiasi cha pesa haraka kidogo. Lakini nilikuwa nahitaji ukafanya kidogo temporary. Nilikuwa nahitaji hiyo message inifikia mara moja.
Haina shaka.
Sasa wazee wangu, taratibu za kuwapa mikopo zinaendelea.
Ah, sawa.
Tutashukuru sana. Tutashukuru sana vijana wetu.
Mwenzangu, utanihesabia.
Haina shida. Utanipa mate kidogo.
Utasaidia kuhesabu.
Mkopo mkubwa ni huu hapa. Lakini pia ningependa kuonyesha na mkopo mdogo ili kama siku nyingine mtu atahitaji iwe rahisi kuja kuchukua, kwa sababu pia atakuwa ameshaujua. Mzee wangu, kiasi ambacho umetoa nafikiri mkopo wako ndio. Sasa sijajua viatu kubeba.
Mzee mwenzangu, nini? Wewe mkopo pesa, mkopo kopo.
Mzee, tulia mzee.
Hili kopo. Kopo sasa hili kopo.
Tulia mzee.
Mimi 100,000 imekuwa kopo. Hili ndio kopo.
Mzee, sasa hii ni ofisi.
Maana wewe sasa mzee wa Nongwa, mzee wa Nongwa.
Wewe shida
Mzee wa Nongwa sasa.
Nahitaji utulivu. Nahitaji utulivu.
yako ilikuwa ni tulia kwanza mzee
Mzee wa Nongwa.
Samahani,
mwenzangu.
Mzee wa Nongwa.
Tulia mzee mwenzangu bwana.
samahani, nilikuwa nahitaji utulivu.
Pesa imeondoka imebaki makopo.
Subiri mzee mwenzangu.
Nahitaji
Kopo mimi.
Subiri mzee mwenzangu.
utulivu.
Mzee mwenzangu sasa hivi. Sikiliza, sikiliza.
Samahani, nahitaji utulivu.
Mzee mwenzangu.
Sikiliza kwanza.
Wewe
Sikiliza kwanza.
Nahitaji utulivu ofisini kwangu. Sihitaji vurugu, nisije nikachukua hatua kali za kisheria. Hii imekuja ndani ya ofisi ya mtu, nahitaji mfuate taratibu za kiofisi.
Mzee mwenzangu.
Kama mna virugu nafikiri virugu vyenu mkienda kwenye.
Nongwa. Unanilipiza mimi sasa? Hizi ni sasa.
chukua mikopo yako.
Mimi na makopo. Mimi makopo. Ah, mzee mwenzangu hapa. Tuone.
Hawa watu wengine vipi? Mbona wanafanya vitu bila kuvijua ipasavyo? Wanahitaji mkopo, wanapewa mkopo, wanaanza kukataa mkopo.